Rose Vincent Busiga atafuatiwa na Mheshimiwa Aida Joseph Khenani. Mheshimiwa Issa Jumanne Mtemvu ajiandae.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Spika, nami kwa kunipa nafasi hii niweze kuchangia wizara hii ya TAMISEMI. Mheshimiwa Spika, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo ameweza kutupa zawadi ya uhai, lakini nikushukuru sana wewe mwenyewe Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii adhimu. Mheshimiwa Spika, binafsi nimpongeze sana Mheshimiwa Rais, mama yetu kipenzi, kwa namna ambavyo ameendelea kufanya kazi kwa kujituma, na ninaomba tu nizungumze kutoka kwenye vilindi vya moyo wangu ya kwamba niwarudishe kidogo nyuma Watanzania wote. Ikumbukwe tu mama alipokea nafasi hii katika mazingira magumu sana. Binafsi nilijiuliza hivi itakuwaje, lakini mama huyu na Watanzania wote walijiuliza hivi itakuwaje? Majibu ni sisi wenyewe tunayaona kwa macho yetu, tunaona mama ambavyo anaendelea kuchapa kazi. Lakini Mheshimiwa Spika, naomba nilieleze bunge hili tukufu, kuna miradi ya kimikakati ambayo tayari ilikuwa imeshaanzishwa na mtangulizi wake, na sisi kama Wanageita tuna kauli yetu, tunasema hakuna kilichosimama. Na uzuri mkuu wangu wa mkoa yupo na anaendelea kusisitiza, sisi kama Wanageita hakuna kilichosimama. Mheshimiwa Spika, naomba tu nieleze kwamba mimi binafsi niko kwenye kamati ya miundombinu. Mheshimiwa Spika, nimetembea mwenyewe kwa macho yangu bila kusimuliwa na mtu. Kwa macho yangu mradi wa SGR mama alikabidhiwa ukiwa na kilomita za miraba 700, lakini sasa hivi Mheshimiwa Spika ni zaidi ya kilomita 2000. Nani kama Samia Mheshimiwa Spika? Mheshimiwa Spika, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mheshimiwa Spika, binafsi nakumbuka nilichangia hapa bungeni, nikaomba swala la watendaji wa kata wapewe posho, lakini wapewe pikipiki. Jamani, pikipiki mimi mwenyewe dada yangu Kairuki alinipa mwaliko, nilienda kukabidhi pikipiki 916. Lakini kwa kipindi kidogo tu dada yangu Kairuki ambapo ametoka kupewa sasa donge nono na mama tayari ameshakamilisha. Hiyo spidi ulionayo dada Kairuki, ni kuombe endelea na spidi hiyo hiyo, na kila mbunge hapa, mbunge yeyote anakuja na kueleza tatizo lake, unamsikiliza, usigeuke nyuma, chapa laba, endelea Mheshimiwa Kairuki. Mheshimiwa Spika, ninaomba univumilie kidogo. Nilisema kwamba leo nikipata nafasi hii lazima niitendee haki. Mheshimiwa Spika, nikaenda mbele zaidi. Sisi watendaji wa kata tulikuwa tunapita tunachangisha michango ya madarasa. Mheshimiwa Spika, rais huyu huyu aliweza kutoa fedha za madarasa 23,000. Mheshimiwa Spika, watendaji wamefanya kazi katika mazingira mazuri, hata likizo walipata, walikuwa hawapati likizo kwa sababu ya kwenda kuchangisha fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa. Mheshimiwa Spika, ninamshukuru sana rais wangu kwa namna ambavyo anaendelea kuona sekta ya elimu hii. Lakini niombe waziri wangu Kairuki, ninakuomba sana, kuna madarasa ambayo wananchi wamejenga kwa fedha zao za mfukoni. Ninakuomba sana, kwenye bajeti hii tunaomba maboma ambayo yako hatua ya upauaji, serikali muweze kutenga fedha ili muweze kwenda kuzichukua zile nguvu za wananchi, waamini serikali yao iko kazini. Kwa mfano sisi mkoa wa Geita tuna maboma 1016, ya msingi 713, ya sekondari 303. Mheshimiwa Kairuki, ukishuka pale Geita ukaja ukatembea kidogo, na mkuu wangu wa mkoa ananisikiliza, atakupokea na utayaona yale maboma.
Lakini niende mbele zaidi. Mheshimiwa Spika, narudi kwenye afya. Kule kwetu Geita tuna hospitali ya Chato ya kanda. Ukifika pale ni kama umefika Dar es Salaam ndogo, Mheshimiwa Spika. Lakini watumishi, na kuomba Kairuki utupe watumishi. Hospitali ile tulikuwa tunaenda Mwanza, sasa hivi tutakuwa tunaishia Chato. Mheshimiwa Spika, vile vile kuna vituo vya afya. Hivyo hivyo na vyenyewe wananchi walijichangisha fedha zao za mifukoni mwao, lakini mpaka sasa hivi vituo vya afya vile vipo. Kwa ridhaa yako Mheshimiwa Spika, nitaje hata vitatu vinne ili ujue kwamba ninavijua. Kituo cha afya cha kwanza kuna Bulela, kuna Chikobe, kuna Ng'omolwa, kuna Kafita, kuna Nyijondo. Mheshimiwa Spika, ninakuomba sana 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 kwa ridhaa yako dada yangu Kairuki, ufike kwenye vituo vya afya na fedha ambazo zimetengwa kati ya hivi vituo nilivyovitaja na vinginevyo, uone hata ukinisaidia viwili vitatu, Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Spika, nimezungumza sana, lakini nisiposema hili nitakuwa sijawatendea haki waheshimiwa madiwani. Waheshimiwa madiwani wanafanya kazi nyingi sana, na katika ziara yangu niliyoifanya mwezi wa tatu, waheshimiwa madiwani waliniomba sana. Kwa heshima hiyo akasema, Mheshimiwa mbunge, wewe ulienda kuwasemea watendaji wa kata, tunaomba tena ukaliseme na hili, ikikupendeza Mheshimiwa Kairuki dada yangu, uwasaidie na wao kidogo, kaposho kao kale kaongezeke kidogo, wanatusaidia kazi. Sisi tuko bungeni saa hizi, madiwani wetu wanaendelea kufanya kazi kule. Kwa hiyo kwa heshima hiyo hiyo unavyoendelea kuchapa laba na uendelee kuchapa mpaka kwa madiwani. Mheshimiwa Spika, mwisho nimalize kwa kusema tuna daraja letu la Busisi na lenyewe mambo yanaendelea, lakini Mheshimiwa Kairuki, watendaji wa kata kipindi alipokuwa yupo kaka yangu Bashungwa waliahidiwa watakutana na mama waje kidogo waangalie Ikulu jinsi inavyojengeka. Kwa heshima yako hiyo hiyo dada yangu Kairuki, ninakuamini wewe una choyo. Ninakuomba watendaji wa kata waje watembee Ikulu na mimi niwepo na waongoza. Waje watembee Ikulu, waione Ikulu, waone jinsi rais wao anavyoendelea kuchapa kazi, anavyoendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, nimesikia kengele yangu, naomba niunge mkono hoja.
Asante sana. Mheshimiwa Aida Joseph Khenani atafuatiwa na Mheshimiwa Issa Mtemvu. Mheshimiwa Bryceson Magesa Tumaini ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipatia nafasi na mimi niweze kuchangia hotuba ambayo imetoka kusomwa hapa ya TAMISEMI. Mheshimiwa Spika, naomba nianze na pongezi kwa TARURA. Mheshimiwa Spika, sisi wabunge tunaotoka maeneo ya vijijini tunajua umuhimu wa TARURA. Pamoja na changamoto nyingine zote, lakini tunapenda kuwapongeza namna wanavyofanya kazi. Wameona kuwaunganisha Watanzania kwa kupitia miundombinu. Mheshimiwa Spika, kuna kata ambazo zilikuwa hazijawahi kupata kabisa kuunganishwa kwa barabara. Ni kwa kipindi hiki baada ya ongezeko la bajeti TARURA, wananchi sasa wameona umuhimu wa chombo hiki cha TARURA. Naomba nitoe ushauri kidogo hapa TARURA. Kwanza uangaliwe upya ule muundo wake wa TARURA ili waweze kufanya kazi vizuri. Jambo la pili, Mheshimiwa Spika, tukitaka kupima ubora wa barabara wanazotengeneza TARURA kwa kulinganisha na TANROADS, nafikiri tutakuwa tuwatendei haki sana watu wa TARURA. Mheshimiwa Spika, Madaraja yale ya vijijini, hivi sasa tunazungumza hapa, mafuriko kila kona, hasa sisi tunaotoka mkoa wa Rukwa. Ukiangalia bajeti walionayo, madaraja mawili tu bajeti inakwisha. Kwa hiyo kama tutasema tupime ubora wake, ni lazima leo tuone tena umuhimu wa chombo hiki, tuongezee bajeti zaidi. Sasa tunaweza kuwapima kulingana na kile ambacho wanakipata. Mheshimiwa Spika, kwa wilaya yetu ya Nkasi bado tuko gizani. Wanapotengeneza hizo barabara tunaomba watuwekee taa za barabarani. Wilaya ya Nkasi ni sawa na wilaya nyingine, tunaomba tupate taa za barabarani. Mheshimiwa Spika, tuna changamoto ya vivuko. Nimeshaleta ofisini kwenu mara kadhaa, lakini nasikitika mpaka hapa nazungumza kuna kivuko kinachotoka kata ya Namanyere kwenda kata ya Isunta. Mheshimiwa Spika, kwa mara nyingine nimepeleka taarifa ofisini, amefariki mwanafunzi wa darasa la 7. Tunataka nani afe tena ili tuone uzito wa kutengeneza kivuko hiki? Inaumiza, inaumiza sana. Tunaomba tupate majibu. Katika vivuko 23 angalau vivuko 7 ambavyo vinaunganisha taasisi ikiwemo upande wa shule sekondari na primary. Tusiue watoto wetu, nategemea na kesho wawe viongozi. Mheshimiwa Spika, pamoja na ubora wa barabara hizi, ukiangalia vijijini sisi tunalima, ukija kwenye ile sheria ya tani 10, unategemea sasa huyu mkulima anayelima pale anawezaje kusafirisha mazao yake kwa kuweka hicho kigezo? Kwa ni vizuri pia tukaangalia kama kuna namna nyingine ya kuwasaidia wananchi hao vijijini waone barabara hizi ni baraka na sio balaa tena. Kwa sababu Mheshimiwa Spika, sisi tuna barabara moja ya mkoani ambayo inatoka mkoa wa Katavi kwenda Rukwa. Zile barabara nyingine ambazo magari yanapita lazima zitapitisha kule ambazo ni zaidi ya tani 10. Kwa hiyo niombe kwa namna bora ambayo tunaweza kufanya kama ambavyo wamepokea fedha hizi na kuona baraka ya TARURA iendelee kuwa baraka badala ya kugeuka kuwa balaa. Mheshimiwa Spika, naomba niongeze tena neno moja la kushauri upande wa TARURA, tuwaongezee wataalamu. Tukiongezea wataalamu nafikiri wataboresha zaidi utendaji wao wa kazi. Jambo la pili, Mheshimiwa Spika, ni mgawanyo wa fedha za miradi zinazoendelea. Ukitazama mgawanyo wa fedha hizi unakuta fedha labda za madarasa, fedha za kumalizia vituo vya afya. Mtu wa Dar es Salaam na mtu wa Nkasi akipewa sawa haiwezekani, Mheshimiwa Spika. Sisi tunaotoka kule, ukiangalia kwanza eneo lenyewe ambalo vifaa vinakwenda ni gharama zaidi. Jambo la pili, gharama ya vifaa haiwezi kuwa sawa. Yaani mtu aliyenunua Dar es Salaam haiwezi kuwa sawa na mtu wa Nkasi. Kwa ukitoa kipimo hicho cha kwamba madarasa yote ni milioni 20, hatuwatendei haki maeneo mengine ikiwemo watu wa Nkasi. Kwa hiyo tuangalie upya namna ya kugawa hizo fedha kulingana na uhalisia wa maeneo yenyewe. Mheshimiwa Spika, nataka nizungumzie jambo kidogo hapo. Pamoja na miradi inayoendelea, ni kweli wataalamu wetu wanasimamia miradi hiyo. Ukiangalia tu miradi ya kipindi cha COVID, yale madarasa ubora wake, sijui ni kwa sababu ya spidi au kwa sababu ya jina. Nilizungumza na mwaka jana hapa. Kuna haja hata kama tunawatumia walimu wetu kwa sababu ya uhaba wa wataalamu, tusiwahukumu kwa makosa yale ambayo hayaendani na taaluma zao. Tupeleke wataalamu wa kutosha ili tuwahukumu kwa sababu hizo nafasi ni za kwao na wamesomea mambo hayo. Mheshimiwa Spika, naomba nijikite kwenye sera ya afya. Mkoa wetu wa Rukwa ni miongoni mwa mikoa ambayo bado hatujabahatika sana sera hii kutekelezwa kikamilifu. Nianze tu kwenye jimbo langu. Jimbo la Nkasi Kaskazini la kata 17. Katika kata 17 ni vituo viwili tu, kwa maana kata mbili kati ya kata 17. Kwa tunaomba sera hii ikamilike kikamilifu. Na nimesikia kauli mbalimbali zinazungumzwa. Mara tunaanza kujenga kwa tarafa. Hii sera imebadilishwa lini? Kutoka kwenye kila kata kituo cha afya, zahanati kwa kila kijiji na mpaka mje tena kwenye tarafa. Kama sera imebadilishwa tujulishwe, Mheshimiwa Spika, kwamba kwa sasa sio kila kata kituo cha afya, badala yake ni tarafa kituo kimoja. Natambua kwamba kuna ujenzi unaendelea kituo cha afya Kabwe. Ninashukuru kwa jambo hilo. Lakini ukiangalia umbali wa wananchi wanaotoka kata ya Kolongwe waje kata ya Kabwe, bado tutakuwa tujakwenda kwenye hiyo sera yenyewe namna ya kuwasaidia Watanzania. Lakini huduma zitolewe kulingana na hadhi. Kama ni kituo cha afya, kitoe huduma kulingana na hadhi ya kituo cha afya. Lakini kama tutajenga jengo, hakuna vifaa tiba, hakuna watumishi, lengo letu si majengo, tunategemea tupate huduma na kusogeza huduma kwa wananchi. Na hiyo tutapunguza sasa, tutapunguza idadi ya watu wanaokwenda hospitali ya wilaya, hospitali ya mkoa, kwa sababu huduma kule chini zitakuwa zinatolewa. Kwa mfano, vijiji viko 64.
Ni vijiji 20 tu vyenye zahanati. Sasa hivyo vijiji 20 utakuta zahanati moja ina mhudumu mmoja, na hicho kijiji kinahudumia, yani hiyo nani zahanati inahudumia zaidi ya vijiji 6. Mheshimiwa Spika, ndio maana tunasema watu wa mjini kidogo anaweza akatoka pale akaenda eneo jingine. Watu wa vijijini akimove zaidi ya kilomita 90 tumemsaidiaje huyo mwananchi? Na Mheshimiwa Spika, kwa sababu waliohitimu upande wa afya wapo, kuna shida gani ya kuwapa ajira? Tuone namna ya kusaidia afya za Watanzania, na hiyo itakuwa na maana zaidi. Mheshimiwa Spika, ninapozungumzia upande wa afya, tukipeleka watumishi, kuna maeneo tumejenga hospitali za wilaya kwa ajili ya kuangalia eneo kubwa. Kwa unaangalia mtumishi ili atoke kwake aende pale ni zaidi ya kilomita 6. Tuombe gari kwa ajili ya watumishi hawa ili watimize wajibu wao, badala ya kuwahukumu kwa kutokwenda kwa wakati na kuwasaidia wananchi kulingana na umbali uliopo anakotoka na anakokwenda kutimiza wajibu wake. Hospitali ya wilaya Nkasi watumishi wanafanya kazi nzuri sana ya kujitolea, lakini hata wananchi wana appreciate kwa kazi ambayo wanaiona, wanavyopokelewa na huduma wanazopewa, lakini umbali itakuwa ni changamoto ya watumishi kushindwa kutimiza wajibu wao. Mheshimiwa Spika,
Sekunde 30, malizia.
nimalizie kwa kushauri ajira hizi ambazo zimetoka, muangalie sehemu zenye changamoto nyingi ikiwepo Nkasi kwa kutazama kwa upendeleo. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Issa Jumanne Mtemvu atafuatiwa na Mheshimiwa Bryceson Magesa Tumaini.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuchangia kwenye hotuba hii iliyowasilishwa na Mheshimiwa Waziri ya fungu 56 pamoja na taasisi zake. Kwanza kwa awali ya yote nitumie nafasi hii kwa haraka kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais. Na mimi natambua dada yangu huyo ana uwezo mkubwa na anafanya kazi vizuri sana. Lakini pamoja na timu yake nzima, manaibu waziri wawili, lakini kule pia kwa wataalamu kakangu Adolf Ndunguru na wataalamu na wasaidizi wako au manaibu makatibu wakuu wote watatu. Lakini kwa haraka na kwa kipekee sana Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli sisi wananchi wa wilaya ya Ubungo, wananchi wa jimbo la Kibamba, tuna kila sababu za kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Wengi wamesema hapa, nitakuwa mchoyo wa fadhila hizi za kushukuru kama sitosema dakika moja kwenye muda wangu wa kuchangia. Tumeona mambo mengi sana ndani ya jimbo la Kibamba. Ndani ya kipindi chake kidogo tu tayari ametujengea shule 4 za sekondari, ikiwepo maalumu ambao kaleta bilioni 3 imejenga shule maalumu ya kidato cha kwanza hadi cha sita ya wasichana. Hili ni jambo kubwa sana. Lakini juzi tu tayari siku ya Jumatatu inawezekana tukazindua uanzishaji wa ujenzi wa chuo cha VETA kule pembezoni kabisa ndani ya jimbo la Kibamba, ndani ya kata ya Kibamba. Jambo kubwa. Mengine mazuri mengi sana tunaendelea kumsemea Mheshimiwa Rais wetu. Lakini Mheshimiwa Spika, kutokana na hotuba iliyowasilishwa hapa, mimi nitajielekeza katika maeneo mawili hivi kama muda utaniruhusu. Nilikuwa nina zaidi hata ya mawili. Lakini la kwanza Mheshimiwa Spika ni hili la 10% limesemwa na wengi. Mheshimiwa Spika, jambo hili limenihuzunisha sana. Na limenihuzunisha kwa sababu ya kuona machozi ya Mheshimiwa Rais kwenye nia njema ambayo kama taifa tulitamani kuona ile ajenda ya kuwainua wananchi wetu kiuchumi inafikiwa, lakini zimetoka fedha na nikwambie Mheshimiwa Spika, kwa mwaka 22/23 zilitengwa bilioni 75, bilioni 75 kwa ajili ya eneo hili, na hizo ni sehemu tu ya fedha za ndani za miradi ya maendeleo karibu bilioni 394 zikasogea kidogo katika eneo hilo la 10% bilioni 75 kwa nchi nzima. Lakini kama tunaambiwa na CAG katika mwaka tu huo uliokaguliwa 21/22 almost bilioni 88.8. Mheshimiwa Spika, maana yake nini? Maana yake hata zile tunazotenga za mwaka mzima kwa nchi nzima zinapigwa zote. Ndio tafsiri tu ya kihesabu. Kama 22/23 tumetenga 75, lakini 21/22 kutoka kukaguliwa imepigwa 88, maana yake 100% tutenga imepigwa. Hii ni hatari sana Mheshimiwa Spika. Lakini liko jambo hapa Mheshimiwa Spika kwenye hili. Kupigwa ni tumezoea, lakini kuna changamoto kwenye hili. Mheshimiwa Spika, tunaambiwa vipo vikundi vingine hata havipo vya fedha nyingi tu. Mimi shauri katika eneo hili kubwa limesemwa na kamati, nimesikia patakuwa hakuna mahusiano mazuri kati ya wasimamizi madiwani lakini na CMT.
Katika maeneo mengi ambayo ukiangalia na analysis imejionyesha kwenye halmashauri nyingi tu ambazo zimeangaliwa au CAG kaziona, tatu zimeharibu sana. Tatu zimeharibu sana. Katika milioni 200 karibu milioni 774 ambazo fedha zilitolewa milioni 774 wakajigawia watu wenyewe miongoni mwa wanavikundi nje ya miradi iliyozingatiwa. Tafsiri yake nini? Unamuona wilaya ya Ubungo naotokea mimi milioni 218, zaidi ya asilimia 40. Yani tumeziiba eti. Lakini unaona halmashauri ya Makambako na Geita wanaenda zaidi ya milioni 170, 172 Makambako, Geita, halmashauri ya Geita milioni 112. Ni nyingi. Lakini ni nini hapa nataka kusema? Kanuni zetu za Mheshimiwa Waziri ulizoziweka kwenye kusimamia hii, nikukumbushe tu, tunaongozwa na kanuni ya 24 ya kanuni za utoaji na usimamizi wa mikopo ya mwaka 2019. Tumekubaliana adhabu, maana wanaoiba lazima adhabu ziwepo intact. Adhabu ni kati, nazisoma Mheshimiwa Spika, faini ni kati ya shilingi 200,000 na milioni 1 au kifungo kati ya miezi 12 na 24. Hebu ona, watu wamepiga milioni 700, unaenda kumwambia adhabu yake ni kukulipa kati ya 200,000 na milioni 1. Tunakuwa wapi? Hii ni changamoto kweli. Au kifungo cha kati ya miezi 12 na 24 moja wapo. Lakini wangapi wamefungwa mpaka leo? Hatuoni. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nakuamini sana sana kwenye hili. Tuendelee kumsaidia Mheshimiwa Rais. Nia yake ya kuona watu wachukuliwe hatua haraka, wachukuliwe hatua haraka, na sheria zinakuongoza tu hata kabla hatujakaa mwezi wa 8 na wa 11 kwa maana ya taarifa ya CAG. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la pili, utakumbuka sana Mheshimiwa Spika, mara nyingi nachangia sana Wizara ya Ardhi na mwaka huu nimeomba, lakini sidhani kama nitafanikiwa kuichangia. Eneo lenyewe ni leo nimelijua ni la nani. Mheshimiwa Waziri kazungumzia juu ya K3, kupima, kupanga na kurasimisha ardhi. Kumbe ni jukumu vizuri la msingi la ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Spika, sisi wilaya ya Ubungo jimbo la Kibamba tunalia hapa kila siku. Tumefeli kabisa kwenye jambo la urasimishaji kabisa, na mara nyingi nimechangia hapa na kuonyesha zaidi ya bilioni 3 zimepotea. Mheshimiwa Waziri anashuka mara kwa mara wilayani. Lakini tumefanikisha mimi na wewe kukubaliana dhamana ya kwake kama msimamizi wa sera ni kutoa hati, lakini jukumu la kupima, kupanga na kuthaminisha ni jukumu hili ambalo liko chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Bilioni zetu 3 zilishapotea na zaidi. Nimeomba hapa hata waziri mkuu aingilie kuzitafuta hizi hela, hamna. Lakini ziada, Mheshimiwa Spika, nimeshangaa hotuba ya Mheshimiwa Waziri kaikuta, najua hali janga kalikuta, kuna bilioni 49.9 kazitamka yeye zimeenda kwenye halmashauri huko kama revolving kwa jukumu la KKK, na yeye anasema kwenye ripoti amefanikiwa kwa asilimia zaidi ya 90 ya jambo hilo. Lakini CAG sasa, Mheshimiwa Spika, CAG wakati anamkabidhi Mheshimiwa Rais anazungumza bilioni 29.9, zaidi ya asilimia 59.6 zimepigwa hazijarudishwa mpaka sasa. Eneo hilo hilo kati ya bilioni 50 zimetoka, nyuma yake tulitoa bilioni 46, zaidi ya asilimia 50 hela zinapotea. Mheshimiwa Spika, ni lazima sisi wenyewe tujionee huruma. Wananchi kule Kibamba wametoa wenyewe zaidi ya bilioni 3 za kwao, halmashauri nyingine zinapewa na hela hazirudi. Tujitahidi kwenda na Kibamba zile hela wale waliopima kupanga au wameshatoa hela zao 200,000 hadi 300,000, tuone jinsi gani ya kuwasaidia wapate hati zao badala ya kuendelea kuwatesa. Mheshimiwa Spika, niliona hilo niliweke katika sura hiyo. Lakini mwisho, Mheshimiwa Spika, jambo la tatu kwa haraka ni jambo la TARURA, limesemwa na waliotangulia. Mheshimiwa Spika, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais. Wakati wa reference ya mwaka 2020 21 tulikuta TARURA inapokea takriban bilioni 250 hivi. Lakini kwa kuingia ule mwaka wa 21 22, Mheshimiwa Rais kwa kufikiria kwa kina sana akaona hela haitoshi, wabunge tukalia hapa, akaingiza shilingi 100 ya tozo ya mafuta na petroli, diesel na petroli na mafuta ya taa, ikatuongezea tukafika bilioni 700, Mheshimiwa Spika, bilioni 700. Kwa hiyo unaweza kumwona Mheshimiwa Rais alituvusha, na tumeona kwenye halmashauri zetu, tumeona kwenye majimbo yetu mambo mazuri yamefanyika. Lakini kuanzia 22 23 ongezeko kutoka pale ni dogo sana. Lakini hata leo anatamka tena Mheshimiwa Waziri, kiasi kilichoongezwa TARURA bado hatuioni ile nia tena ile ile iliyoanza. Madhara yake ni nini Mheshimiwa Spika? Mimi na wewe ni mashahidi, hata kule kwenye jimbo lako la Mbeya population inaongezeka kwa mujibu wa statistics tuliyotolewa sasa hivi ya mwaka 2020, lakini vile vile maombi mengi ya barabara za vumbi kuelekea TARURA ni makubwa sana, lakini na mtandao wa barabara wa muda mrefu ni 144,000, lakini za vumbi ni zaidi ya kilomita 130,000 hivi. Mheshimiwa Spika, Maana yake hali ni mbaya sana. Nini kinaweza kufanyika, Mheshimiwa Spika? Tukitaka kujenga barabara zote na akili kubwa tutaipeleka kwa wananchi wetu ambao ndio sisi tunawakilisha, maana yake tukapeleke angalau kwa kilomita 130,000 zilizobaki hazijawahi kushughulikiwa, milioni 500 tu kujenga lami, milioni 500 tu. Maana yake unaweza ukaenda ukatafuta trilioni 65, unazitoa wapi? Kama kuanzia leo hatuna nia njema ya kupeleka hela nyingi kama alivyofanya Rais mwaka 22 23 kwenda kuongeza zaidi ya bilioni 500 pale kupitia shilingi 100 ya mafuta. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nia yangu ni kuona kama taifa tunapeleka nia njema ya kujenga barabara za vumbi na changarawe zikawe za lami, ili maendeleo haya yaende kwa kasi sana kuliko yale ambayo tunayaona ni ya kimkakati. Miradi ya vielelezo ni vizuri, lakini wananchi wa pale Kibamba kule ndani ndani ambao hawezi kupata hata huduma ya afya kwa sababu ya vumbi na udongo, anashindwa kuweza kuelewa ataenda saa ngapi kwenye reli, ataenda saa ngapi kwenye maeneo ya mandege, ataenda saa ngapi kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo tufungamanishe miradi ya kielelezo na miradi inayowagusa wananchi moja kwa moja. Mheshimiwa Spika, nafikiri nimetendea haki siku ulionipa, na kwa kutumia nafasi hii niunge mkono hoja iliyokuwa mbele yetu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi.
Asante sana. Mheshimiwa Bryceson Magesa Tumaini.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa nafasi hii, lakini namshukuru sana Mwenyezi Mungu kutujalia tena leo kukutana hapa na kutupa nafasi ya kuweza kuzungumza hapa bungeni. Mheshimiwa Spika, nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya ndani ya nchi hii, lakini vile vile kazi kubwa ambayo kule wananchi wa Busanda wanaiona inaendelea kwenye maeneo yetu. Nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa hilo. Lakini nampongeza sana Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, manaibu wake wawili, katibu mkuu na watendaji wote wa TAMISEMI kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya kwenye maeneo yetu. Lakini pamoja na pongezi hizi, Mheshimiwa Spika, nitaka nijikite kwenye maeneo matatu. Kwanza, elimu ya shule ya msingi ambayo hata mwaka jana nilizungumzia. Tumeingia kama taifa kwenye mmomonyoko wa maadili ambao kila mmoja saizi anapiga kelele, sitaki nirudie tena. Lakini mahali fulani kwa sababu misingi yetu haikuwa imara, ndio sababu tuna mashaka na kile kinachoendelea. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kutengeneza msingi ili huu msingi ukiwepo basi tusipate kuyumbayumba kama kuna vitu vinaingia vipya. Na hapa lazima tunaanza kwenye familia zetu ambako sio wizara hii, lakini tunakwenda kwenye shule za msingi ambako tunapeleka watoto wetu. Wabunge wote watakuwa ni mashahidi kwamba shule za msingi nyingi zimechakaa. Na uchakavu wake TAMISEMI kwa ubunifu wamekuja na miradi mingi, Boost, Lens, Shwash, kuhakikisha kwamba tunaweza kuboresha shule za msingi. Lakini kiukweli uchakavu ni mkubwa sana na pesa inayokwenda hiyo ni kidogo kurudisha shule za msingi kwenye hali yake ya kawaida. Na hivi watakuwa na kumbukumbu nzuri tu kwamba hata mdororo, ile dropout itakuwa ni kubwa. Watoto wengi sasa hawako interested sana kwenda kwa sababu wanajua mazingira ya nyumbani yanaweza kuwa ni mazuri kuliko shule ya msingi anayokwenda. Kwa hiyo tunategemea sasa waongeze pesa kuhakikisha kwamba shule za msingi zimeboreshwa, na zikiboreshwa kama ilivyo sekondari. Bahati nzuri ni kwamba sekondari zimeboreshwa. Baada ya kuboresha sekondari sasa ni rahisi kujua kwamba shule ya msingi hii sio bora, kwa sababu sekondari ina vioo na shule ya msingi inaonekana wazi kwamba hii sio bora. Kwa hiyo kuna kazi kubwa ya kufanya ya kuboresha shule za msingi, na tujenge msingi kwa kuweka content ambazo watoto wetu hawatayumba kama maadili yatakuwa yameumbishwa na dunia. Lakini kama wasemaji wa kwanza walivyosema juu ya shule za msingi, tuna maboma mengi yaliyojengwa na wananchi kwa nguvu za wananchi, yanatakiwa kumaliziwa haya. Ni changamoto kubwa inapokuja kujengwa madarasa mapya wakati kuna madarasa hayajaezekwa yako matano shuleni pale. Wananchi wanajiuliza hawa wameona nini waje wajenge mapya, haya kwetu wayaache. Kwa hiyo ni ombi langu kwamba TAMISEMI waangalie uwezekano wa kuyamalizia hayo maboma ambayo yamekwisha anzishwa na wananchi. Lakini kwenye maeneo yangu kwa uchakavu huu tu nina mifano michache. Nina shule kwa mfano ya primary ya Rurama kwenye kata ya Bukondo. Ukifika tu unajua ukweli hii shule ni chakavu. Lakini na shule ya Rubanda kwenye kata ya Busanda, ukifika tu unajua shule hii ni chakavu. Lakini kuna shule ya Rukumbo katika kata ya Butudo, ukifika tu unajua shule ni chakavu. Sasa hii ni mifano michache tu, lakini ziko nyingi. Kwa Kwa hiyo ni ombi langu kwamba sasa pesa hizi tunazozitoa ziwe za kutosha ili kasi ya kurekebisha shule zetu za msingi ionekane kwenye maeneo yetu. Kwa mfano, kuna miradi ya boost ambayo ilibajetiwa nafikiri mwaka jana. Ukiuliza kule halmashauri wanakuambia pesa haijafika hadi leo. Sasa kama haijafika, maana yake tutakuwa tumewaambia wananchi mwezi wa 8 kwamba kuna boost na kuja kurekebisha shule za msingi na pesa haijafika. Kwa hiyo inachoonekana ni mbunge amesema uongo, nafikiri ndio ukweli wenyewe kwamba mbunge akasema uongo kwenye eneo lake. Kwa hiyo niombe sana hizo pesa za boost zilizosemwa ziende kufanya kazi ile ili tuweze kuhakikisha kwamba yale tuliyoyasema ni sahihi. Lakini la pili ambalo nitaka kulisema kama alivyosema wenzangu ni TARURA. Kwenye TARURA hapa kuna kazi kubwa wamefanya, inaonekana kazi yao. Lakini mpongeze Mheshimiwa Rais kwa kuongeza fedha kwenye mfuko huu wa TARURA. Tumeendelea kujenga barabara zetu. Changamoto ambayo nataka kuisema hapa, mfuko wa TARURA hauna fedha ya dharura. Kwa hiyo inapotokea, kwa mfano sasa hizi mvua zinanyesha kwenye maeneo mengi, barabara ikiharibika, huyu manager au engineer wa TARURA wa wilaya hana uwezo wa kwenda kufanya kitu chochote, atakwambia tusubiri bajeti inayokuja. Sasa kama barabara imekatika, watoto hawawezi kwenda shule, bajeti inayokuja itakuja lini? Nina mfano mdogo kwenye eneo langu. Barabara kutoka Nyakagwe kwenda Butobela ambako ndio kuna secondary school, daraja limekatika. Lakini maelezo yake ni kwamba tutaomba kwenye bajeti inayokuja kwa sababu hana uwezo wa kufanya kitu chochote. Watoto wasiende shule. Kwa hiyo tuone tu namna gani tunaweza kuona pesa ya dharura kwenye maeneo hayo ili watoto wetu waendelee kupata huduma kwa utaratibu ule ambao unakubalika. Na kama inaonekana fedha ni kidogo, sio vibaya kuiga kama TANROADS walivyo, wameingiza EPC plus F. Na wao waguse EPC plus F na pesa yao hiyo ndogo ili tuweze kufanyia kazi. Lakini Mheshimiwa Rais alipopita pale kwangu Katoro, tuliomba bilioni 15 kufungua barabara za Katoro. Akasema watatoa pesa kidogo kidogo. Bahati mbaya sijaziona. Ninaamini Mheshimiwa Waziri utakuwa umeziandika mahali fulani. Nisipoziona maana yake nitajua kumbe mheshimiwa, sasa wananchi watakuwa wanasema Mheshimiwa Rais alichokisema sio sahihi. Ningeomba sana ziingie mahali fulani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba haya yanawezekana. Lakini mwisho kabisa ni sekta ya afya. Mwaka juzi tulitembezewa karatasi hapa bungeni, kila mmoja akasuggest vituo vyake vya afya anavyotaka vijengwe. Mimi niliandika vitatu, hakijatokea hata kimoja. Sasa nikawa najiuliza huu ni muujiza au ni kitu gani? Kwa sababu niliandika vitatu na hakikutokea hata kimoja. Bahati nzuri sana kata niliyoiandika, kwa mfano kata ya Rwamgasa ni kwa wachimba madini. Kuna wananchi takriban 40,000 kwenye kata ile wanahitaji kituo cha afya, lakini kituo hakikupatikana. Nikaandika kata ya pili Nyakagomba ina wananchi takriban 30,000, kituo haikupatikana. Nikaandika kata ya tatu ya Magenge kwenye sehemu ya pale Magenge wana wananchi karibu takriban 17,000, haikupatikana. Ni kweli inawezekana criteria iliyotumika ilitutoa nje kwamba inahitaji tarafa, lakini hao wananchi wote tutawahudumiaje? Ni ombi langu sasa, Mheshimiwa Waziri, uangalie uwezekano wa vituo hivi tuvipate kwa ajili ya kuhudumia wananchi wetu. Wananchi 40,000 hawana kituo cha afya, tutawahudumiaje? Wanahamia kwenda kununua kwenye pharmacy dawa, anapougua tu anahisi hii inawezekana ni malaria, acha nifanye nini? Ninunue dawa tu nipone. Wengine watakuwa wanapoteza maisha kwa mtindo huo. Kwa hiyo ni ombi langu Mheshimiwa Waziri kwamba hili utalikumbuka na utaweza kulifanyia kazi. Lakini kwenye afya nako tuna maboma, nimeona maboma 300 kwenye ukurasa namba 21 yanaonekana yamejengwa. Kule Busanda yako maboma mengi tu ya zahanati yamejengwa, yanahitaji kumaliziwa. Niombe sana kwenye bajeti hii wizara iangalie uwezekano wa kuyamalizia hayo maboma. Yako yaliyoezekwa yanahitaji umaliziaji, yako ambayo hayajaezekwa yanahitaji kumaliziwa tu ili wananchi waendelee kupata huduma. Mheshimiwa Spika, ninaamini kabisa haya niliyoyasema machache kama yakiguswa nitajua hii bajeti sasa kule kwangu watasema ni bajeti ya wananchi. Baada ya maneno haya naunga mkono hoja.
Asante sana. Waheshimiwa wabunge, tumefika mwisho wa sehemu ya kwanza ya kukutana kwetu siku ya leo. Tutaendelea alasiri leo.
Lakini wataji wabunge wachache ambao tutaanza nao michango yao hapo mchana. Yupo Mheshimiwa Kavejuru Eliadori Felix, Mheshimiwa Sebastian Simon Kapufi, Mheshimiwa Mandus Julius Chinguile, Mheshimiwa Jacqueline Kainja Andrew, Mheshimiwa Stella Simon Fiao. Na wengine wataendelea kutajwa kadri muda utakavyokuwa unaendelea tutakapokutana alasiri. Waheshimiwa Bunge, yupo mgeni wa Mheshimiwa Ole Lekaita ambaye hakupata nafasi ya kutangazwa wakati tukitangaza wageni ile asubuhi, na huyu ni ndugu Jeremia, ni ndugu Jeremia Mwimbe Maina. Huyu ndio mwenyekiti, nimejulishwa kwamba huyu ndio mwenyekiti wa watumiaji ama wakulima wale ambao wanatumia yale matrekta ya Ursus. Kwa hiyo mpaka wamejiunga wamekuwa na umoja wao. Kwa hiyo huyo ndio mwenyekiti wao. Waheshimiwa Bunge, tunao wageni wengine ambao ni wageni wangu wameingia mchana huu. Na huu ni ugeni wa kutoka nchi ya Slovenia ambao anayeongoza ugeni huu ni sasa inabidi niseme Kiingereza sio? Ili tuende nao sambamba, lakini kiongozi anayeongoza ni waziri wa mambo ya nje wa Slovenia, lakini pia yeye ni si utaita makamu ama naibu waziri mkuu wa Slovenia. Kwa hiyo nitaanza kuwatangaza. Kwa hiyo huyu ni Honorable Tanja Fajon, Deputy Prime Minister and Minister for Foreign Affairs of Slovenia. You're warmly welcome to Tanzania with all your delegation. Now I'll proceed to mention their names as well. Ambassador Mateja Prevosek, Head of Department for Africa and Middle East, Ministry of Foreign Affairs and European Affairs of Slovenia. Thank you very much. And we also have Maya Kezunovic Krasek, Deputy of Head of Minister Cabinet, member of delegation. Thank you. We also have Dragan Babulovski, Head of Strategic Communication Services, Minister of Foreign and European Affairs of Slovenia. Thank you so much. We also have Rok Lade Weiss, who is the accompanying official. Thank you so much. We also have Damiak Dimik, who is also an accompanying official. Okay, he's not there. We also have Alice Miklavic, accompanying official. Thank you so much. Sasa ugeni huu umeambatana na viongozi wengine kutoka Wizara yetu ya Mambo ya Nje. Yupo Balozi Swahiba Mndeme, mkurugenzi wa idara ya Ulaya na Amerika, Wizara ya Mambo ya Nje. Karibu sana. Ameongozana pia na ndugu Gerald Mbwafu, mkurugenzi msaidizi, Wizara ya Mambo ya Nje. Karibu sana. Yupo pia ndugu Jacob Msekwa ambaye ni afisa mwandamizi, Wizara ya Mambo ya Nje. Karibu sana. Yupo pia ndugu Marian Kilongo, afisa itifaki, Wizara ya Mambo ya Nje. Haya, naona ye hayupo, lakini yupo ndugu Teo Komba, afisa mawasiliano, Wizara ya Mambo ya Nje. Karibuni sana waheshimiwa wabunge. Wageni wengine nilikuwa nimeshawatambulisha asubuhi. Sasa nasitisha shughuli za bunge mpaka saa 10 kamili alasiri leo.